Kwa majina anaitwa George Kombe. Mimi am a board member wa the Commonwealth Organization of Social Workers. I represent Kenya in Geneva. And kile ningetaka kusisitiza hasa katika serikali zetu za county, tunajua kunazo departments ambazo zimegatuliwa ikiwemo ile ya health, ikiwa social services na zile departments zingine. Kile tungeomba ni kwamba tunao wanafunzi wengi ambao wamehitimu na hawajapata ajira, lakini utaenda kwa mfano kwa hospitali ya level 3 hospital in the county government ama level 4, level 5 haina social worker ambaye anaweza akazungumzia maswala ya social issues kwa wale wagonjwa ambao wako hospitali. So ningeomba serikali za county waweze kutilia maanani kuajiri hawa vijana wetu ambao wameweza kuhitimu katika hii kazi. Na pia vile vile tuko nayo sheria ambayo bado iko pale bungeni National Assembly ambayo kwa sasa imefika second reading. Tungewaomba wale wajumbe wetu pale bungeni waweze kuipitisha kwa haraka ili tuweze kuwa na mfumo ambao utasaidia nchi yetu ya Kenya, tukuwe na sheria ambayo itasaidia katika kufanya ajira kwa vijana wetu ambao wako hapa Kenya. Wengi wamekuwa wakitoka nje ya Kenya wakienda Warabuni kutafuta kazi, lakini kazi tuko nazo hapa Kenya, ni tu tukuwe na sheria ya kwamba itasimamia masuala ya ajira kwa hasa wale ambao wanasomea hii kozi ya social work. Na pia vile vile ningetaka kuomba kwamba tuko na kitu tunaita disconnect katika county government zetu. Kuna ile department ya health ambayo tayari sasa wame employ social workers, wanaita medical social workers, lakini wao wana report kwa Department of Health. Na pia tuko na department ya social services ambao hawa social workers wana report kwa Department of Social Services. Tungeomba kama ingewezekana hawa social workers wote wawe wana report katika the same same department, kwa sababu tuko na disconnect kwamba yule ambaye kwa social service akipata kesi mahali ya kupeleka hajui, na yule ambaye ako pale kwa hospitali pia akipata kesi ya mtoto labda ameokotwa kwa barabara hajui atatumia njia gani ili kumtafutia kwao nyumbani ni wapi. Kwa hivyo there should be a harmonization way ya kwamba wanaweza fanya kazi kwa pamoja, ikiwezekana waweze kuwa na reporting department ambayo ni moja. Kwa hapo nyuma imechukuliwa kwamba hii kazi ya social work ni ya kila mmoja angeweza kufanya, kwamba ukiwa unaweza kuchukua nguo ukapeana kwa children's home, wewe ya social worker. Ikiwa unaweza ukaenda ukaongea na mtu tu kwa mtaa umsaidie, hiyo ni social worker. Lakini watu ni wajue kwamba social work is a profession. It's a profession. Kuna watu wameenda shule ili kusomea hiyo. Kwa hivyo isichukuliwe kwamba kwa mfano mimi nimefanya kwa hospitali kwa zaidi ya miaka 12 sasa, lakini unakuta daktari kila anaelezea mgonjwa, ukija ukikaa na yeye ni kwamba hakumuelewa daktari. Kwa hivyo inabidi wewe uchukue jukumu la kuelezea mgonjwa tena kile ambacho daktari ameandika. Haturuhusiwi kudunga sindano wala kupeana dawa, lakini tunaruhusiwa kuelezea wagonjwa zaidi ni kipi ambacho daktari ameelezea. So utakuta katika hospitali zetu wagonjwa wengi wanaenda nyumbani wakiwa hawana yale ambao wameambiwa ni kuhusu nini. So utakuta ameandikiwa dawa lakini hajui dawa gani imeandikwa pale. That's why tukiwa na social workers katika hospitali itakuwa ni kitengo muhimu sana kwamba mgonjwa akimalizana na daktari anakuja kwa social worker, anajaribu kuelezewa kwa lugha ambayo ataelewa, kwa sababu madaktari wengi wetu wamesoma, wanaongea Kiingereza kingi, magonjwa wetu hawaelewi. So akishatoka pale akienda nyumbani, hata ile dawa ameambiwa aandike, ataiona baada ya siku 4 kwamba alikuwa ameandikiwa dawa, aende akanunue. So ni vizuri sana tukuwe na hawa wa social workers katika mahospitali zetu, watakuwa na jukumu kubwa la kusaidia wagonjwa wetu katika familia zetu. Huwa ninaambia watu kwamba wagonjwa wanaokuja hospitali asilimia 70 yao ni social issues. Amekuwa mgonjwa, ameshikwa na stress, sababu alikosana na bwana, amekuja hapa pressure iko juu. So mtatibu pressure, lakini akirudi nyumbani yule bwana walikosana bado wako pale. Kunahitajika kuwa na social worker ambaye atajaribu kuenda zaidi kujua hii shida ya pressure imekuja ni sababu gani, ili tukitimiza lile hatarudi tena hapa hospitali. Kwa hivyo ombi langu tu ni kwamba serikali zetu za kaunti waweze kutilia maanani na wajaribu kuajiri social workers katika nchi yetu ya Kenya.
My name is Dr. Patricia Kariaga. I'm happy to be here. Today is World Social Work Day. We want to thank each and every person who is here, all the organizers, the Association of Social Workers, the Kenya National Association of Social Workers, the county government, The various institutions that are represented here. Myself, I'm from Masinde Muliro University of Science and Technology. And with that hat, I want to say I'm representing the Directorate of Short Courses and Webometrics Research. And I want to encourage members of the community to present any short course that they have to be able to partner with the university, particularly social workers. Let us be able to use this to contribute to nation building. Okay, for those who want to study social work, we welcome you. Social workers in Kenya are doing extremely well right now. This is an opportunity to be able to contribute greatly to nation building and solve the problems that are taking place or that our people are facing. And we offer courses from certificate, diploma, bachelor's, master's, up to PhD level at our university and at other institutions that are represented here. So it is something I would encourage those who have a passion to follow this calling to be able to register and join us in nation building in this regard.
Jina langu naitwa Nelson Ida nikiwa mkurugenzi mkuu wa United Kenya Rising. Sisi kama shirika tunafanya kazi na jamii na families kule mashinani, na jinsi mwenzangu amesema hapa ni kwamba kuna so many causal factors that make people to be challenged or have so many issues in their homes. So for us as an organization, what we are doing is we are addressing those causal factors at that level of a family. That is to help families rise above poverty, and we are addressing the basic issues. For example, assisting families like students to go to school. We are trying to address the health sector, like helping families to have social insurance funds. We are helping families like to have livelihoods so that they can stand on their own. Instead of them like they're languishing in poverty, we are addressing those issues at that level. In fact, si kushirikiana tu na wao, tunaajiri social workers. We really appreciate the role of social workers in society, and because they are the people who are helping us to go deep to the ground, working with the families at that level to address those causal factors and those issues. So sisi kama shirika, we really value the work of social workers, and that's why we bring them on board to assist us to go to that level of the family and sit with the family, counsel them, address the issues, and then when they bring them up to our organization, there are some areas where now we need to support those families. So for us as an organization, we are bringing social workers on board that now they help us to address those issues on ground.
Kwa majina mimi naitwa Evans Nyakundi. Mimi ni Secretary General wa Kenya National Association of Social Workers. Ningependa kutilia mkazo kwa yale wenzangu wamesema kwamba saa hizi tuko na challenge kubwa. Kuna unemployment mostly kwa social workers because wanaendelea kuhitimu kutoka vyuo na hakuna kazi. Kile tungeomba kwamba saa hizi tuko na gap kubwa because hatuna social workers katika mashule zetu. Kama serikali inaweza employ kwa academic system yao wa employ school social workers. Hawa social workers watakuwa wanasaidia ku unless hata ile student unrest inakuanga shule. Social workers wanaweza kuwa wameidentify shida mapema, waweze kuchambua ni shida gani ile iko, tuweze kupunguza ile visa ya migomo katika shule zetu na watoto. Vile vile kile tunaomba serikali yetu, serikali kuu na serikali ya kaunti waweze kuweka in place ile policy ya internship so that hawa social workers wetu wanapotoka shule at least wakienda hata kama ni attachment pale wanapata kitu ya kuwasaidia ya maisha, because tunaona serikali kuu imepita most of the areas wako na internship, wanawalipa kitu kidogo, but our county governments hawajaweza. So tunaomba kupitia hawa director, kupitia Council of Governors, kama wanaweza approve hiyo policy ya internship policy.
Thank you very much. My name is Victor Juma from Sigalagala National Polytechnic. I'm here to talk on behalf of the institution. So at Sigalagala, our mandate is to train, assess, and certify. So we have trained a good number of social workers, and of which we have released them to the market. But the problem is most of them are reporting back to us that they are jobless. So if we can get employment of social workers in our country, then we can save these youths who are graduating from our institutions.